Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Florent Ibenge ametoa ya moyoni kumzungumzia kijana mwenye nguvu, mwenye uwezo, akili nyingi, the heavyweight man, Los Galacticos, the Green Yellow Army, mwamba mwenyewe ambaye ni Yao Kouassi Attohoula is back again. Yes, Yao Kouassi bwana amerejea uwanjani, mechi yake ya kwanza amecheza dhidi ya TRA, shughuli ambayo aliifanya pale kama alikuwepo miaka yote yani. Sasa hii inatoa tafsiri kwamba Young Africans imerejea tena ile Yanga ambayo watu walikuwa wanaidhani. Inawezekana kuna pengo lilikuwa linaonekana kwa Young Africans, lakini lilikuwa limejificha kwa sababu pia palikuwa na muuni wa mpira ambaye ni Israel Patrick Mwenda. Sasa je, nikuulize swali kabla ya kuendelea, nani ampishe Yao Kouassi kati ya Israel Mwenda au Kibwana Shomari? Nani aanze? Yani kati ya Kibwana Shomari, Israel Patrick Mwenda na Yao Kouassi Attohoula, nani aanze, nani atoke, nani akae juu kabisa kwa mashabiki kati ya hao watu watatu, Yao Kouassi Attohoula, Israel Patrick Mwenda na Kibwana Shomari? Wote hawa ni wachezaji wa kulia ambao wanaweza. Kibwana anaweza kucheza kushoto, lakini kushoto kule yupo Mohamed Hussein, yupo Shadrack Boka Isaka and Kibwana Shomari. Itakuwaje hapo? Basi bwana. Sasa Florent Ibenge amezungumza juu ya ujio mpya wa Yao Kouassi Attohoula, na hofu yake kubwa ipo kwenye kukutana na Yanga kwa sababu anaamini Yanga ni miongoni mwa klabu kubwa nzuri yenye wachezaji wazuri. Kwanza wanajituma, pili wanatambua nini ambacho wanakihitaji katika mechi husika, tatu ni moja kati ya watu ambao wapo perfect sana kwa ajili ya mapambano kwa muda wowote. Yani Young Africans hata kama watoke kucheza dabi leo, kesho ukiwapa namba wachezaji kwamba ukiwaambia kesho tuna mechi ngumu, they going to play, wanaenda kucheza. Sasa ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana. Watu wanajiuliza kwamba inawezekanaje sasa Yao Kouassi amerejea. Na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza hapa Ibenge, utamsikia anasema kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zina spirit au zina roho ile ya upambanaji hasa katika mechi ngumu. Young Africans ni timu ambayo ina uvumilivu kwamba unaweza ukaishambulia kwa dakika takriban zote 90 ikawa inakufuatilia tu au ikawa kwa maana ya ikavumilia yale mateso ya kushambuliwa, kupelekewa moto na kadha wa kadha, lakini wakija tu hiyo moja lazima itakushtua na inaweza ikakuondoa kwenye reli, na akisha kuondoa kwenye reli utapigika vibaya mno. Hicho ni kitu ambacho Ibenge anakifahamu, lakini pia anasema ujio wa Yao Kouassi Attohoula ni ishara kwamba Young Africans imerudi kwenye uzima wake, kwa sababu Yanga ikiwa na Yao Kouassi Attohoula tayari inakuwa na wachezaji wengi uwanjani, kwa maana Yao Kouassi Attohoula ni mchezaji ambaye anamudu kucheza eneo kubwa zaidi la uwanja kama fullback ya kulia, akiwa anapanda juu, akiwa anakwenda chini, akiwa anashambulia, akiwa anakaba, yani ana spidi katika maeneo yote ambayo yeye anafanya. So hiki ni kitu ambacho inawezekana kinaweza kikawa kinaleta mushkeli au kinaweza kikawa kinaonyesha kwamba ni kwa namna gani Young Africans ina wachezaji ambao wanajitoa na wanapambana kwa ajili ya timu yao. So ni mechi miongoni mwa mechi ngumu ambazo zinaweza zikaleta mapambano au zinaweza zikaleta changamoto, kwa sababu ukija ukamwangalia Yao Kouassi ana muonekano wa wachezaji kama vile Ashraf Hakimi, Mazraoui wa Morocco na kadha wa kadha. Kwa hiyo utakuja kushuhudia kwamba na Ibenge mwenyewe anapata mashaka juu ya kucheza na klabu.